Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi ni mzimu.
Wewe ni mzimu. Yeye ni mzimu.
Tumemfunga miaka.
Ah?
Tumemfunga sizae.
Mmemfunga asizae.
Mmewe kamleta hapa.
Amewakosea nini?
Mmewe kamleta hapa.
Ah?
Mmewe kamweka.
Mmewe kamleta.
Tamnyosha.
Ah, mtamnyosha.
Tushamzuia.
Mmemzuia. Kwangu mimi.
Tulipoteza mimba yake. Hataki azae.
Nyie ni kina nani?
Mizimu.
Mizimu, mmetokea wapi?
Mwanza.
Mwanza. Sasa kwa nini mnamzuia asizae?
Hatumtaki mume wake.
Eh? Hamumtaki mme wake? Hamtaweza. Hawa wameunganishwa na Mungu. Haya, ondokeni haraka, nataka kazae. Go! Mmejifanya mmeanguka. Sogeza hivi. Simama. Habari yako? Unaitwa nani?
Rebeka.
Umetokea wapi?
Mwanza.
Mbona ulikuwa unapiga kelele au? Ah? Afu umeanguka chini kwa nini, Rebeka?
Sijui.
Hujui kabisa? Hujui kama ulikuwa unapiga kelele? Hujui? Ulikuwa umekaa wapi before?
Hapa.
Uko na nani hapa?
Na mume wangu.
Yuko wapi mume wako? Huyu hapa. Sogea. Huyu ni mke wako? Mmetokea wapi?
Mwanza.
Mwanza. Tabia yake imekuwaje ndani?
Tabia yake imekuwa haieleweki. Kwa maana ya kwamba anakuwa ni mtu wa kubadilika mara kwa mara.
Haieleweki. Anabadilikaje?
Anakuwa mkali, ama kwa wakati mwingine anaweza akawa watu anakuwa anaongea vitu havieleweki. Anaweza akareact kama vile ni mzimu, anaweza akanishikia kisu, anaweza akanikimbiza, anaweza akaniwekea sumu. Lakini nimekuwa mzima. Nimejitahidi kupigana naye mpaka nimefika mahali hapa. Last time mwaka jana nilimtumia tiketi ya ndege aje mahali hapa. Lakini alipopokea ile tiketi aliparalyze mwili mzima.
Kabla hajapokea tiketi akaparalyze mwili mzima.
Akaparalyze mwili mzima, wakanambia kwamba yani hizi nguvu zake huwa naongea nazo kuwa zanipigia simu. Zinaniambia hatukutaki. For the time being wakati namuoa waliniambia hatutaki uishi naye, wewe ni mchawi. Kwa maana ukimuoa utatuharibia vitu vyetu. Sasa mimi kuambiwa mchawi sikuogopa. Na nilitake easy sababu namwamini Mungu. Kwa hiyo nilichukulia kitu ni very simple. Lakini katikati ya safari ya maisha ya ndoa mpaka leo hakuna siku palikuwa na amani ndani ya nyumba. Mimi nafanya kazi hapa Dar es Salaam, lakini na vile vile nina kazi Mwanza. Nikapitia shida kiuchumi, kazini na ndani ya ndoa. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, this time around ameweza kufika mahali hapa. Ni mwisho wa tatizo hili.
Ni mwisho wa tatizo hili. Walikuwa hawataki wewe uishi naye, uzae naye, lakini huyu ana nyota kubwa ya mafanikio. Ah?
Ndio wanachokigombania.
I know. Ndio wanachogombania.
Wanagombania nyota yake.
Ah?
Wanasema nyota yake ni kubwa sana.
Nataka kusema ni kubwa sana.
Wananiataki. Kwa maana mimi ndio name kama vile namwekea wigo hiyo nyota. Hiyo nyota walikuwa wameigawa kwa Wahindi wanavyodai wao. Na wale watu walishafilisika. Walishanifuata hata mimi kwa silaha wakitaka kuniua. Wakaniambia last time walituma watu. Wakaniletea milioni 100. Wakaniambia chagua moja, chukua milioni 100 tumuue mkeo. Nikamwambia I don't care about Physically.
physically kabisa.
Chukua milioni 100 tupe mwanamke. Nikamwambia Kwa sababu ya nyota yake.
kwa sababu ya nyota yake.
Nikamwambia uhai, pesa, mimi ni kijana natafuta. Na kampuni nachimba madini ya dhahabu. Kwa hiyo shilingi milioni 100 kwangu sio kitu. Uhai wa mtu ni wa thamani. Siwezi kupokea milioni 100 ili auawe. Ilienda mbali mpaka familia ikawa na mvurugano. Nikaambiwa mfukuze. Hakufai. Ndani ya familia. Ikapigwa hadi stop, asije mtu yote kwangu ndani ya familia yangu. Hawataki niishi naye. At the end of the day wakasema kwamba tumewataki mpaka wazazi wako ili wakugeuke ili wamchukue. Nilisimama nikasema, mwambia Mungu, kama ulimleta kwa bahati mbaya kwangu, sitaki aondoke kwa bahati mbaya.
Yes.
Na kama si mpango wako niishi naye, ninaomba afunguliwe ndo aondoke kuliko ni hivi. Kuna wakati nafikia wanamwataki anakuwa kichaa. Ninaishi kwenye nyumba ina electric fence na camera inaishi na everything. Lakini utamkuta ametoka nje hana nguo. Kama hujaweka walinzi wafunge, there are so many things. Lakini mpaka hapa namshukuru Mungu.
Hongera kwa ushindi, wewe ni mwanaume.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kama isingekuwa yeye saizi, huyu mwanamke angekuwa wapi?
Kuna wanawake wangapi? Unajua wanaume ni wachache kuliko wanawake. Takwimu tu za kidunia. Kuna warembo wangapi? Lakini akasema pana, pamoja na mke wangu alivyo, no matter anatoka nje uchi, wanamtazama wangapi, wanamuona wamuone, lakini huyu mimi ni mke wangu. Mungu akubariki sana mwanangu. Wewe ni mtu muhimu sana.
Asante sana.
Mungu amemfanyia muujiza mke wako huyu, utamfurahia kuliko mwanzoni.
Amen.
Hapa ameshafunguliwa.